Vijana wetu walipofika hapa, mambo yalikuwa namna huu. Wey! Emeka akaanza kwamba I'm not interested, mimi natoroka. Kama ni mambo na radi, mimi sitaki hizo pesa. Wakaanza kutoroka tena, wanaepa. Aha. Hawajaona hata mwanamke mwenyewe, ni radi tu ililipuka pale, na bila shaka wakatoka sehemu hizo mbio. Sasa bana, wakawa wanyonge, wanaona ni kama mazee, mbona huyu mwanamke hajatokea? Ni nini kimeendelea? Mbona hajajitokeza? Wamechoka kweli kweli, kuja kulala bila shaka kukaa sehemu hizi, na kutokana na kuchoka ambako walikuwa wamechoka, vijana wetu wanakuja kushikwa na usingizi. Ai, wanakuja kukamatwa na usingizi. Kuchoka, wamechoka mbaya tena sana zaidi, wanajua kwamba walichokuja kutafuta hawajakipata. Wa kidogo sasa hapa kuna wazee wanakuingilia staili hiyo. Hii ni kuonyesha sio watu wa kawaida kulingana na vile wanakupenyea. Hawa ni masaitani. Nakwambia hiyo ni evil forest, kichaka ambacho kwa hakika ni cha kisaitani. Watu ambao unapatana nao pale ni wa kisaitani, lakini sio watu wa kawaida. Na wazee wale walikuja kuwa surround vijana wetu kwa vile walikwisha pata kushikwa na usingizi. Ai. Reba, pana jaribu kusonga. We, iko nini? Pana songa, nyamaza. Vijana wetu wakawa wanapiga nduru. Kang'ethe ambaye alikuwa anawaongelesha akatokea na kuambia hawa wachaneni na hawa.
They deserve not our guests. They have come to tempt their doom.
Yeah, they have come to tempt their doom. Mazee,
Lies in their feet. Welcome to the kingdom of the living dead.
welcome to the kingdom of the living dead.
Your desire have led you through your quest.
Wow. Your desires, mahitaji ya roho zenu yamemuongoza hadi katika position ambako mnaweza mukaisha wakati wote.
Red up. We seek wealth,
Tunatafuta utajiri.
plenty of riches.
Wao licha ya zile onyo zote bado wanaona hapana. Huyu mzee tunajuana, msitusuage, msitucharaze. Tunajuana na huyu mzee vizuri sana. Ni utajiri tunatafuta.
You shall meet whom you seek. Thank you. She will grant your request just as you grant her. The woman you seek is not human.
Yeah, mwanamke ambaye mnatafuta sio mtu wa kawaida, sio binadamu.
On our behalf? Yes.
Roho kidogo akawa yeye ndio yeye. Wewe ndio huyu. Wacha ninyonye. Mwingine anasema anyonye za yoyo.
You must be rich, but you must become a living dead.
Yeah, kutajirika mtatajirika, lakini kwanza lazima Mkuwe living dead, yaani mkufe kwanza siku 3, alafu mkiamuka mtakuwa tajiri.
The journey to riches is halfway.
Hey, please, one question. Let me ask one question.
Swali moja tu, swali moja.
What about if we fail to stay in the grave for 3 days?
There is no other way. It's either you succeed or you stay there.
Yeah.
Ever.
Hakuna njia nyingine. Edward alikuwa anauliza sasa hizo siku 3 zikipita, alafu ionekane hiyo kukufa tumekufa, hatutaamuka, itakuwa namna gani? Waliambiwa hakuna njia nyingine, lazima mkufe siku 3. Siku ya 3 mkiamshwa, mnaamuka mkiwa matajiri. Haya, hawa wazee wanawaharakisha kwamba ni pande hii. Emeka alisema haya haya, unaonyeshwa ni wapi utajiri iko, alafu bado unazubaa. Mimi naenda. Edward alikuwa ameanza uoga, akiona kwamba labda ile kukufa siku 3, siku ya 3 anaweza kosa kuamka ama kufufuka. Lakini waliambiwa kwamba hiyo ndio njia ya kipekee ya kupata utajiri. Na kuambia vijana wetu wote wakawa wanaelekea sehemu hizo. Ai, hawa wazee wote ni mashetani, ni ma evil spirits,
Well. Go!
ni mapepo wa ruti hii. Basi wakaambiwa kwamba endeni sasa, mama yule ndio huyo, enda mnyonye matiti.
All those that sought me with all their hearts found me.
Yeah, hapa anawaambia kwamba kama utanyonya lazima unyonye na roho yako yote. Unaona? Wanasema tutanyonya na roho yetu yote.
The breast,
Na pia lazima ukuwe mnyenyekevu kama mtoto anavyonyonya mamake. Na pia haitakani uniguze kifua changu ama matiti yangu hata kidogo.
my breast of wealth.
Hai. Sasa wanashindwa na sisi ni wakubwa namna hii.
For you can suck my breast.
Tutanyonya namna gani kama mtoto?
You must not touch the mother earth before you suck my breast.
Tutanyonya vipi kama watoi?
You to your grave. And my gift,
Baada ya kunyonya ndio sasa kwamba wanaenda wapi? Wanaenda kwenye makaburi zao. Siku 3 ikiisha watakuwa matajiri.
I will help you do it.
Yeah, nitamsaidia kukua watoto ndio mnyonye. Songa. Kusaidiwa kuwa mtoto ndio unyonye. Kongwa soksaget. Ajogojogojogojo akaba. Maze huyo akakuwa mtoi. Yaani unapunguzwa mpaka unakuwa kama mtoto. Yeah. Emeka akiangalia naona jamaa tayari ameanza kunyonya. Na ni mdogo aje. We kunyonya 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 kunyonya. Kunyonya ilisemekana unanyonya na roho yako yote. Basi huyu amenyonya, sasa ni kwenda kwa kaburi. Next patient. Unagongoa, unakuwa kama mtoi. Asante wega. Basi ni kunyonya sasa. Wa Chuks amekuwa akitafuta sana kunyonya mazi. Kunyonya na roho yake yote. Salala. Salala. Wa.
Like this, imitego, like that,
Bash. Kwenda kaburini. Next patient ambaye ni Emeka. Emeka aliona, wacha tuende tutajirike, ni utajiri. Wacha tunyonye tutajirike. Wakaanza kucheka bana, waliona lo, hawa binadamu tayari wamejipeana wote kwa roho zao zote. Wa. Wa. Huyu ni saitani bwana. Abana machezo. Makaburi yalikuwa yamechimbwa kwa ruti. Makaburi ambayo inatakana kwamba wazikwe ndani sasa. Hai. Kuzikwa hakuna mtu ambaye ako ati kwamba na kijiko ya mojengo, yanazikwa kiotomatically, kisaitanically. Na watakaa pale kwa muda wa siku 3 kabla ya waamushwe wakiwa sasa ati kwamba ni matajiri.
Baada ya siku 3 sasa ikuja kuamushwa. Ni kuamushwa sasa. Asanta. Awega wega. Boksi ziko pale 3. Boksi ndogo ndio, lakini zilikwisha undwa kama geneza. Ziliundwa kama zile sanduku za kuwekwa maiti, ingawaje ni tu boksi tudogo. Waamuke sasa na tule tusanduku wote ndio watakuja kuenda natwo, watakuja kuelekea na tule tusanduku.
You have come a long way, seeking to satisfy my desires, as I shall satisfy you. What do you want?
We want cash. Too much money that no human being can challenge us.
Lo, Emeka anasema kwa sababu aliulizwa tena ni nini mnataka?
Shall be granted.
Tunataka pesa.
Grant mine.
What are your wishes, Mwanya Asaba?
You shall know in your heart. I shall take the places in these boxes. You shall carry these boxes and keep them sacred in your homes for 14 days. Each of the days shall give you what you want.
Yeah, pale kuna inchari inchari. Wanaambiwa kwamba yeye atakachohitaji watajua wakati ukifika. Lakini kwa saa hii kila mmoja abebe kaboksi ka kwake, watakaweka vizuri katika rumu zao ama nyumba zao, na kila baada wataweka zile boksi kwa muda wa siku 14, na bila shaka kila wakati ama kila baada ya siku kadhaa, kila mmoja anaambia kaboksi kitu ambacho anataka, kitu ambacho anahitaji. Waona nini? Na ni pesa. Kwa hivyo kama ni pesa, zile boksi zitakuwa zinawapa pesa kwa fujo kila baada ya siku 14. Hai. Basi pale ikawa Emeka anaona sasa kama hizi boksi ndio zitakuwa zinatupa pesa, mimi nimeishia, mimi nimeondoka. Wow. Kila mmoja akajishindia kaboksi ka kwake na kuenda sasa walala.
No wonder to say, hey!
Utajiri ndio ulikwisha sababisha wakuje mpaka hapa. Na sasa wameelezwa kwamba mambo yatakuwa sawa, watakacholipa watajua wakati ukifika. Unaona? Na kuambia sasa, baada ya mwezi mmoja kukamilika, vijana wetu ni matajiri wa kupindukia. Hapa sasa ni masherehe, ni kuunda pati kwa fujo mara kwa mara. Wametajirika vinoma. Pesa zinatoka kwenye yale maboksi, pesa ambazo ni za ajabu, pesa mingi kweli kweli. Wa pesa sasa bana kuzitumia staili ile. Emeka yeye na yule Helena mpenzi wake.
Step on.
Helena hana habari kwamba Emeka alifanya nini ili kujipatia pesa zile zote.
Step on it.
Walala.
Step on it.
Step on me. Kanyaga mimi. Kanyaga mimi.
No.
Pesa mingi.
Maybe step on the money.
Step on the money. Lakini sasa ni malipo gani ambao waliambiwa watalipa? Ingawaje waliambiwa wakati ukifika watajua.
What is the name again? One gene.
Across the bridge
One gene.
walivuka ile daraja ya kuelekea katika sehemu ya Ogudu Village, daraja ambayo pia waliamini ni daraja inayotofautisha utajiri na umaskini. Kwa hivyo walitoka kule na utajiri. Wa inonofe, wewe ni tajiri,
Money. Step on it. Step on it. Step on money. Step on it. Beautiful.
pesa iko,
Step on it.
hakuna shida ya pesa.
Step on it.
Wa
Step on it. Step on it. You dance with me. Anọ m n'ofe. Na-azọrọ m ego ụkwụ. Anọ m n'ofe. Too much money. Hey, step on it.
step on me.
On it.
Hali kadhalika, hali ikaendelea kuwa namna hiyo, na waliendelea maendeleo yao kwa vile wako na pesa.
Yeah,
Chuks hapa alikuja mazee, ni katika sehemu alikokwisha nunua na anataka estate iundwe pale,
enough to contain.
It's the best that can come from an African architect.
estate ya pesa mingi. Huyu ni contractor,
Best in West Africa.
anamwambia kwamba ile estate ambayo ataweka hapa ni ambayo itashangaza watu,
I want this.
Yes.
pesa tu.
The swimming pool I have here is an Olympic-sized swimming pool upstairs in the plan.
Then everything is working in order. You told me you need 50 million naira for this project.
Yes, I did.
Okay.
Ulisema unataka 50 million, ati ndio. Hii ni cheki ya 55 million.
To do.
Hiyo tano ya juu ni hongo ya kukupatia ili hii kazi iende haraka na ifanyike kwa njia nzuri. Hebu imagine mtu anakupatia extra money ya ku keep change 5 million. Keep change.
Don't play.
Wa! Don't play with me. Kwa vile nimekulipa. Usipounda haraka nitakumaliza.
Sir, I don't play games. You see, this is my job and I will do it to the best of my ability.
It's up to you. Thank you, sir. Good luck.
Good luck. Basi mara moja pale kaonekana kwamba tayari hiyo ni kazi imepeanwa. We harakisha haraka bwana, pesa iko. Hai, jamaa anapata 5 million just like that.
And my son, he said, price package.
Alright. Huku nako ni wakati Eduardo anataka ati kwamba apate kuwafurahisha mamake na dadake. Yeye bado hana mpenzi, kama vile tu yule Chuks.
I hope.
Chuks hana mpenzi, haishi na mtu yeyote wa kwao, ako peke yake.
Let us go.
Na huyu kwa vile ako na pesa mingi sana, anahitaji mamake na dadake watembelee magari ya nguvu sasa.
Come in. Open your hand. Ngo, open your hand. That is the key to the Jeep, and that is the key to the V-boots. The two cars now belong to both of you.
My son.
Love you.
My son. Your phone is ringing, my son. Your phone is ringing, my son.
Okay, I know.
Just please on the line. Eh? Oh, my daughter.
Emeka, I'm in the house.
Oh,
What time? What time? Okay.
Jesus!
All right. Now I'll call you, no problem.
Oh, my God.
No, but they're all fine. They are home. Thank you.
Hey, my son.
Okay. All right. All right, bye-bye.
My son, thank you. Who will teach me how to drive?
Now first, you use this one to learn how to drive, both of you. Hmm? And after you have learned how to drive very well, then I'll buy you a machine.
Another one. Hey, my son, my son, I thank you so much.
Oh, man.
So,
Now, I'll be a car owner. My friends will be jealous of me. They'll be very jealous. I'll go and they'll be saying, she's not a car owner. Oh, hey!
Yeah, mama hapa bana anasema kwamba wenzangu sasa watashikwa na gele, wataona wivu kwa sababu watashangaa lile gari na kimbilia ndani.
Just, do you know your
Awako Edward alimwambia kijana yako ni tajiri, bado haujaona chochote, tumieni mali sasa. Haya, maisha yakawa yanaendelea, maisha yakawa yanaendelea. Emeka naye pia alikuwa anaendelea na shughuli zake za hapa na pale, na wakija kupatana, wamepatana hapa wote bwana, wanakuja sasa kufurahia utajiri wao na maisha ambayo wanaishi sasa hivi. Hala, project zao ambazo zinaendelea, project mbalimbali za ujenzi wa ma-estate, halikadhalika biashara zingine kubwa kubwa zinaendelea katika ile position. Kwa hivyo ni kucelebrate sasa utajiri wao. Kila wakienda katika room kufungua zile boxi wanapata pesa. Ya, bila shaka boxi hufunguka zenyewe.
Money
Wao kazi yao ni kuambia tu boxi kwamba pesa, pesa, pesa tunataka.
that we are
Sasa wakirejea katika room ambalo boxi huhifadhiwa, wanapata pesa zimejaa katika room hilo.
to make money.
Kazi yao ni kuchota na kuingiza kwenye benki.
I love spending money. Hey,
I finally bought that piece of land.
hey,
168 acres.
hey,
Wanaamini kabisa kwamba Doze aliendaga akapata utajiri kwa yule mama.
This is
Yeye pia ati kwamba alienda akanyonya yale matiti. Kwa hivyo sasa wanasema wanataka kumuonyesha Doze kwamba wao pia wanaweza tajirika mara tatu zaidi yake. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba Doze utajiri wake hakuenda kwa yule mama. Utajiri wake Doze sio wa kisaitani. Utajiri wa Doze ni utajiri halali. Hawa na wao tayari wamekwisha fanya madhambi, tayari wamekwisha muinamia shetani, akaja kuwapa pesa.
Edward,
Mommy.
the way
Baada ya siku 7 kukamilika sasa, unavyoonyeshwa pale yenyewe, mamake Edward aliona hapana, kulingana na vile kijana wake anatumia pesa, anatumia pesa vibaya.
cars. Please, I know that.
Yeye kama mama anaona huyu kijana hajaoa, inatakana kuwe na pesa. Akiwa na mwanamke, aha, bila shaka akuwe na mwanamke. Akiwa na mwanamke, mwanamke wakati mwingine atakuwa anamkataza mazee, usitumie pesa namna hii na mambo kama yale. Mama anaona Edward anaharibu pesa zake, kwa hivyo anamsihi kwamba tafadhali si uoe, oa ili mwanamke akusaidie kulinda hizi pesa.
Mommy, you know they say a man is not supposed to talk about everything he does. Mommy, right now I'm building an estate.
Are you sure?
Of course.
Akamwambia kwamba usione naharibu pesa ovyo ovyo. Saa hizi kuna estate ambayo inajengwa na ni estate ya hali ya juu sana.
My son.
Kwa hivyo usione ninaharibu, maendeleo pia nafanya, hata kama natumia pesa, maendeleo pia yanaendelea mbele.
How can my son will be spending money anyhow from this side to the other side?
Look, Mommy, I have plans, okay?
Yes.
And there's another one again, I'm going to build you a new house.
My dear, just build your own first. At least I'm still living in your father's roof.
Mommy, now you're happy.
And I'm now happy.
Na wakipanga mipango zao.
Did you buy it?
I later did, and it's in the kitchen. When you're ready, I'll dish it out for you.
With
I did everything. It's well garnished. Don't bother.
That's my mommy.
Thank you, my son.
But thank you, okay?
Okay. Okay, my son. Huh? Thank God.
I love you.
But you know I love you.
Asante zaidi.
You are actually wasting my time.
Baada ya mwaka mmoja sasa, nakwambia madhara yameanza kuonekana. Shida zimeanza kuonekana. Hapa huyu ni Manman ambaye alikuwa anasimamia Mambo na ile kuimport bidhaa,
Had gadget, but it disappeared.
na inaonekana kwamba meli ambayo ilikuwa imebeba bidhaa za huyo Chuks imedisappear na hakuna mtu ambaye anajua mahali iko. Ni kama imezama ndani ya bahari, imeingia ndani ya bahari na hizo bidhaa zote, bidhaa ambazo zinagharimu pesa mingi sana,
Lost? Guys? Excuse me, we're talking about $4.5 million here. No, no, no. Don't, you must be kidding.
$4.5 million. Hizo bidhaa zilikuwa zinagharimu $4.5 million. Itakuwa vipi unaniambia tu kwamba zimezama, hiyo meli haionekani? Unaniambia nini? Kidogo akapigiwa simu.
Why?
Aliyempigia simu alikuwa bila shaka ni yule Edward.
Okay.
Edward naye pia anamwambia shida zake.
I'm just being informed here by my shipping agent who is in my office that I have lost $4.5 million. My consignment, oh. Huh? What? You? Oh. Oh, man. Your own estate collapsing?
Yeah. Estate ambayo Edward alijenga
Let me ask you.
ina collapse, yani inaingia ndani ya mchanga.
Are we on?
Ni kama kitu ambacho kinazama kikiingia ndani ya mchanga. Hey, watu ilibidi wahame kwa sababu ni kubaya, haijulikani nini kinafanyika, na ni estate ile yote ambako alikuwa ameweka pesa mingi sana pale. Hey, Chuks alimwambia mazee, we need to talk, inatakana tuongee, inaonekana kuna kitu kinatutendekea. Lazima kuna kitu kinafanyika kwa sisi.
I am sorry, sir.
Excuse me, please.
Wewe toka nje, wacha kuniambia pole. Unaniambia nini? Ala, $4.5 million imezama alafu unaniambia pole. Akamtoa yule jamaa haraka haraka.
I've just
Walikuja wakapatana mazi.
dollars. Man. My shipping agent who came to the office this afternoon just said to me that my ship is missing. As a matter of fact, that this...
Emeka naye pia alipata shida. Yeye pia alipata shida ya aina yake. Yeye naye noma ni kwamba pesa ambazo alikuwa amehifadhi kwa fixed account kwenye benki ilisemekana kwamba haziko, zimedisappear. Hata bank manager alitoroka, wanapolisi wanamtafuta, pesa hizo hazionekani.
And now, do you know
Saitani inachukua mali yake sasa.
the houses are sinking? All the houses are sinking. And do you know what the construction company tells me? That they have to demolish the houses to be able to find out the...
Yeah, Edward aliambiwa na kampuni ambayo ilijenga kwamba lazima wabomoe zote ndio wajue ni nini mbaya, ni nini kinasababisha zina sink ndani ya mchanga.
What is happening? Everything is gradually turning round against us. All of a sudden.
Ni kubaya.
Today,
Kuna mambo yanatutendekea, mambo sio mazuri hapa.
for me the 1 billion naira that I fixed in a bank is gone.
Ni kuisha tunaisha. Huyu alikuwa ameweka 2 billion naira, 2 billion kwa fixed account.
That is on the wrong
Hizo pesa haziko,
billion naira just gone like that. Hey, wait a
zimeenda. Hata watu wa benki hawajui zimeenda wapi.
minute. We stop sulking and agonizing like women. We must do something, and very fast. We must make a move.
Something must be done.
Yes.
Something must be done. Chuks aliona kwamba mazee hatuwezi changanyikiwa namna hii, lazima tutafute kufanya kitu.
Of course, we have to go back to Asaba now. We have to
Twende kwa yule mwanamke ambaye tulinyonya matiti yake ya utajiri, twende tumuulize.
go there.
Edward naye anaona mazee huko siwezi enda siku hizi, ati ni tajiri sana, hawezi enda huko kichakani. Huko kichakani mimi naenda kufanya nini?
Our misfortune.
Na huko ndiye alitoa utajiri. Chuks alimwambia kwamba lazima tuende pande hiyo, twende tuulize huyu mama ni nini kinafanyika na senti zetu, ni nini kinafanyika na utajiri aliyotupatia, lazima tuende huko. Edward anabishana, lakini Emeka anamwambia kwamba lazima ni huyo mwanamke, tusipoenda huenda tutaisha kabisa.
That is, we don't know what's going to happen to our lives tomorrow.
Lazima tuelekee.
To correct the wrongs. That's it. The better thing.
Kafikiria Kaona ni sawa, lakini yeye kichwa chake bana kilikuwa kinamwambia kichaka kama kile, mtu tajiri kama yeye hafai kwenda. Walifunga safari tena bana pale vijana wetu. Walifunga safari tena ya kuelekea kule kichakani. Mambo mazuri. Hai. Remember walikuwa wameambiwa kwamba wakati ukifika watajua malipo ni nini. Na sasa inaonekana wakati umefika. Mwanamke yeye hutokea mwenyewe. Ni nini mnatafuta hapa?
We have come to see you. Everything is gradually turning against us. We are gradually being destroyed. Mwayasaba, we need your help.
My help?
My help?
Mwayasaba, the riches you give to us is gradually slipping out of our hands. Please, we need your help. Mwayasaba, we cannot afford to go back to the state of poverty. Please.
The sacrifice you made to me has expired. Your riches must expire.
Expire?
The sacrifice you made to me has expired. Na utajiri wenu pia lazima uexpire. Chuks anasema mazi hatuwezi rudi kuwa maskini. Hakuna siku hata moja utaturudisha kuwa maskini.
I must change their dance steps.
I do not understand you.
Na akawaambia kama sio hivyo basi mkae mkijua wakati muziki una change tune zake, lazima pia wachezaji wa change tune zao ama style ya kukatika.
Do we renew?
Kwa hivyo inaonekana muziki imebadilisha tune.
Tell us.
Sasa si tuambie,
Whatever it takes, so long as we don't.
tutafanya chochote, bora tu tuendelee kuwa na pesa. Akawaambia endeni nyinyi wenyewe mtajionea kulingana na tune jinsi ambavyo itabadilika. Go now! Rakapotea. Watoke hapa waende, warudi kwa nyumba zao, warudi katika biashara zao, warudi walikotoka, na bila shaka watakuja kujionea wenyewe. Ai, kitakachofanyika baada ya wao kutoka hapa, wajue kwamba ndio kitu ambacho inatakana kifanyike ili kwamba utajiri wao uendelee kudumu. Mara moja sasa akwambia saitani yule ameanza sasa kutafuta, ameanza kutafuta sacrifice. Hiyo ni boksi yake yule Edward ilifunguka, na bila shaka saitani akamuingia Edward, saitani wa kutafuta sacrifice. Edward akawa anachomoka, akili zake zinamuonyesha kabisa ni yeye ndiyo huyo amechomoka, na akaenda katika room ambalo dadake alikuwa analala. Anaenda kufanya nini? Anaenda kuua dadake, anaenda kunyonya damu ya dadake. Ni saitani ambaye iko ndani yake. Ndio utajiri uendelee, lazima haya yafanyike. Baadhi ya wale ambao wana benefit katika ule utajiri, unaona, baadhi ya wale ambao wanafaidika na ule utajiri, lazima nao pia watalipia kwa njia hii. Na wakiisha, wanaofaidika wakiisha ni mbaya sana, kwa sababu yule ambaye alianzisha yeye ndio waga anatakikana. Kwa hivyo sasa hapa dadake kwisha maneno. Emeka naye pia vivyo hivyo alivyofanya Edward, yeye pia alifanya hivyo na akammaliza bibi yake mpendwa ambaye ni Helena. Sasa ni wakati Emeka anakuja kuamuka hapa akifikiria labda ni ndoto, lakini atashangaa kuona kwamba ako na damu mdomoni.
Kumaanisha yenyewe yeye ndiye amefanya mambo hayo. Wao ni watu ambao wanaishi
Darling, I used to sleep.
lakini walikwisha kufa, ama ni living dead. Walikufa na wanaishi.
God, what did I do?
Shaitani anawatumia wakati wowote. Jamaa akakuwa na wasiwasi mazii, kwani nimeua bibi yangu? Yaani haikukuwa ndoto. Na sasa polisi akikuja itakuwaje? Akasikia mlango umebishwa, na ni Edward ndiye alikuwa anakuja naye pia kumwambia mazee, kule nyumbani nimeua dadangu na sijui nini kinafanyika. Wa! Sasa bibi yangu mpendwa, ululuya, ni nini kinatutendekea?
Trouble. You have to help me out. I woke up this
Shaitani aliwaambia endeni, mtakuja kujionea wenyewe.
day. Body place. Blood. God, I'm in trouble. I was sleeping. I had a nightmare. I was beating and biting Helen. I woke up this morning, saw Helen by my side, stone.
Nilikuwa naota kwamba ninauma Helen bibi yangu, na leo asubuhi kuamuka nikapata exactly vile nilikuwa naota ndio imefanyika. Helen amekufa na niko na damu mdomoni.
And by the time
Edward anamwambia hiyo
she was dead,
mimi pia ilinitendekea, dadangu hakuna ngozi, ameded.
as I'm talking to you right now, Mega, her body has been deposited in the mortuary.
What is going on? Lord Jesus Christ, what is going on?
What is going on?
Just calm down. Calm down.
Edward anamwambia tulia, mimi nashuku ni yule mwanamke.
To give ourselves away.
Nashuku ni yule mwanamke amefanya mambo hayo.
Suspicions.
Hey, what are you talking about? My newly married wife is dead.
Bibi yangu mpendwa, bibi yangu ambaye ni mrembo, haki ya Mungu ati amekufa na unaniambia nitulie. Natulia nini?
Listen.
Dawana hisi kulia bwana Emeka.
Tell her parents that she's in Europe. Probably after 2 or 3 years, you tell them that she died during childbirth.
Sasa wapange maplani jinsi ambavyo watakuja kufoji kifo chake Helen. Waende kudanganyana kwamba kuna gari ni kama gari imemgonga. Ambia hao chochote, ama tulienda ng'ambo na akapotea. Ambia hao chochote.
Somehow I'm convinced that Mwanya Sapa is responsible for all this.
How am I going to get rid of her body like that? Just like that, you know I...
Just like that, niende tu nitupe bibi yangu, unajua napenda ya bibi yangu. Wewe wacha kupiga nduru. Wacha kupiga nduru.
Of your wife's body first.
Tujue vile tutafanya maisha yaendelee. Tukijulikana unajua ni kufungwa jela. Aya bibi yangu. Yeah. Hivyo ndio ilibidi wafanye kwa sababu walikosa ujanja kuchukua mwili wake Helen kwenda kutupa ruti za kule kando ya barabara. Ndio hata akija kupatikana, shaka wao watakuja hatimaye kusema hawajui kilichofanyika kwake Helena.
The love of money is the root of every evil. Why sell your soul just because of money? Everything you do, you surely pay. Silver and gold will surely pass away.
Waliotupa mwili wake Helena bwana. Helena hakuwa na makosa, lakini hakujua pesa za huyo zilitokaga wapi. Lazima ujue bwanako anatoaga wapi pesa. Tukirudi kwake Chuks, remember Chuks yeye haishi na mtu, hakai na mtu, hana mpenzi ama mtu ambaye anakula pesa zile. Unaona? Kwa hivyo ile saitani imemuingia, saitani ya kuchukua sacrifice. Inatafuta Sacrifice itaua nani? Hakuna mtu hapa kwa kitanda, hakuna mtoto, hakuna mwanamke. Itaua nani? Unaona? Itaua nani? Nakwambia ikikosa mtu wa kuua, basi inakuwa ni wewe mwenyewe sasa ndio una madoa. Inakuwa ni wewe mwenyewe ndio una madoa. Inatafuta tafuta kwa wapi? Kwani huyu mtu hana hata roho? Mwanamke yule akatokea pale. Akatokea pale. Ndio jamaa anastuka sasa, ile kazaitani inamtoka ndani. Naanza kushindwa nini kinaendelea.
Venture into an evil forest without peril unknown.
Kama hauna cha kulipa basi ni wewe, kwa sababu malipo ni damu. Lazima mtu auawe.
Always.
Na chuki sana mtu yeyote.
I have given you, but you have failed to give me back.
Uliapa kwamba wakati ukifika utalipa. Sasa uko na nini cha kupeana? Ati nipatie siku kadhaa nitapata tu kama msichana tushike urafiki. Hakuna wakati. Tunahitaji ama ninahitaji feast. Lazima niweze kufeast. Damu.
Must pay for my
Mortals must pay. Sasa wewe kamata. Chuksa kawa anamdedishwa na kumalizwa kabisa. Emeka walikuwa wameamua wakuje waambie Chuks ile noma ambayo imewapata. Wanakuja kupata kwamba lo, Chuks ako chini na ni kama ameded kwa sababu boksi lake limefunguka. Wow.
The man, the same man.
Amededi huyo, amekufa.
Emeka! Emeka!
My God, what is going on?
Ile boksi kwa vile imefunguka wanajua ni hatari, kwa hivyo ati kwamba waje kutambaruka, waje kuishia.
Guys are welcome.
Haya.
Okay.
Kumbe sasa Edward aliamua hapana, hebu tuende kwake Doze tumwambie mazee, usijali, tulikwisha gundua mahali ulitoa utajiri ndio, na tukaenda hata sisi tukatoa pande hiyo, lakini sasa tumeanza kupata shida, watu wetu wanapotea. Tuambie wewe, wakati watu wako walianza kupotea, ulifanya mbinu gani? Ulifanya nini ndio sasa ukaachiliwa?
Dumb or smart with us.
Usijaribu kujifanya ati wewe ni mjanja. Tuligundua mahali ulitoa utajiri wako. Najua Doze anashindwa wanaongelea nini.
We have done it.
I absolutely have no idea what you are talking about.
Sielewi kitu ambacho mnaongea.
Know what we are talking about.
Unajua vizuri kitu ambacho tunaongelea. Unaelewa vizuri.
The old woman's breast, whose milk flows plenty of wealth. Does it? The same milk that you drank, the same boobs that you sucked.
Yeah. Matiti ya utajiri anua ya saba tulinyonya. Kwani unajifanya uelewi? Si wewe pia ulienda ukanyonya, tunajua. Lakini sasa yetu imekuwa ingine noma kidogo, inatuchanga kiasi. Tuambie, wakati wewe ulianza kuchanga changwa vile tunachangwa, ulifanya nini?
Him how to
Hey, usijifanya hujui ile kitu tunaongelea.
Wait, just hold on.
Hey, Doze hata alishangaa sana.
Guys believe that the source of my wealth is through rituals.
Kwa hivyo mnaamini rituals ndio ilinipa utajiri? Hapana, si ati tunaamini, tunajua. Tunajua na hata tunaelewa ni wapi ulienda kuchukua.
You refuse to tell us.
Ulikataa kutuambia ndio. Hiyo tunaelewa, hatushughuliki na hiyo. Tukajua wenyewe. Sawa. Lakini sasa yetu inatuletea shida. Tuambie ulifanya vipi pande yako? Kwa sababu watu wetu wanakufa.
Are beginning to happen.
2 years ago,
Inabidi waambiwe ukweli wa maneno hawa.
Frustrated me with lies of helping me to come to Europe. I became a personal driver to a European oil merchant in Port Harcourt. Later, I became his personal assistant and helped him in buying an abandoned oil well in a community at Ikwerre, Port Harcourt. The well struck gold, and my share is 500,000 US dollars every 2 months.
Unaona, aliwaambia baada ya wao kumdanganya wakaenda kule ng'ambo. Alikuwa driver, aliandikwa kazi ya udriver kwa jamaa moja ambaye alikuwa ni oil merchant, tajiri wa mafuta pale Port Harcourt. Baada ya muda fulani akawa personal assistant wa huyo manman, ambako alimsaidia kununua, kufichua na kununua shimo fulani la mafuta ambalo lilikuwa limeachwa kwenye kijiji fulani pale Port Harcourt. Baada ya ile shimo kuchimbwa, remember kuna mashimo hata ya goldi yalikuwa yanachimbwa zamani, waliokuwa wanachimba wanawacha yakiwa wazi wanaenda. Sasa walinunua shimo moja ambalo lilikuwa ati kwamba ni la mafuta, lakini haikukuwa limechimbwa mpaka kwa mafuta. Wakachimba na ikawa kwamba mafuta yalipatikana mengi sana katika lile shimo. Sasa yeye mshahara wake ni 500,000 US dollars kila baada ya miezi miwili.
That there is
Mpaka wa leo bado anapataga hizo pesa. 500,000 US dollars ni pesa mingi sana. Yeye hakuenda kwa ritualist, hakutoa mali yake kwa saitani. Yeye mali yake ni halali. Wazee waliposikia hivyo mazee wanabishana. Usituambie mazee, usijaribu kukoroga hapa. Sisi tunajua. Juu hawawezi taka kuamini ati wao walienda kwa saitani na Dozie hakuenda kwa saitani. Tuambie tafadhali.
Every night.
Wacha kutudanganya mambo ya mafuta. Tunajua ulinyonya matiti. Tusaidie sasa tusikufe.
As you're looking at us, we are not dead men walking. We're like vampires. We suck blood.
Tulinyonya matiti.
You must help us.
You must help us. Oh. Lazima utusaidie.
You will. You must help us.
Yeye tayari amekwisha elewa wasee kumbe walienda kwa utajiri wa kisaitani kutokana na tamaa zao na pia kudhania kwamba watu wengine hawawezi wahi kutajirika, kudharau watu wengine kwamba hawawezi wahi kufanya kitu fulani. Hakika hakika aliwadharau sana. Anawaambia I made clean money, niliunda pesa safi na bado ninaunda mpaka leo, kwa sababu mafuta bado yanauzwa katika lile shimo.
Just go and untie ourselves.
Kwa hivyo mtoke nje. Wazee wanakazana, tuambie tuende tujifungue, tunakufa.
Clean money. I am not part of this. And this meeting is over.
Hey, you have to help us.
Akawaambia kwamba mazee, hii meeting imeisha. We smart, kuja toa hawa nje. Haijafika kuita huyo jamaa. Sisi ni mabest, sisi ni kama mandugu yako. Tuko kwa noma mazee. Tafadhali tusaidie tusikufe. Mabodyguard walikuja waondoe. Sawa sawa, haina shida. Wacha tuende. Haina shida. Tunaenda, lakini wewe. Mwingine akamuonyesha wewe nje. Gazie, usiwahi kuniguza. Usiwahi kuniguza siku ingine. Unasikia ng'ombe hii? Ala. Wacha apayuke kwanza alafu mwisho aende. We man man. Sisi ni mabrother. Tunaenda ndio. Unaacha tuende na, lakini kaa ukijua tunaenda kukufa. Unakataa kutufichulia siri ambayo ulifanya ndio wewe ukaachwa uendelee kustarehe bila wasiwasi. Ni sawa, haina shida. Kaa ukijua ni pesa tulikuwa tunatafuta. Wa Dozie aliwachekelea sana hawa. Aliona kweli kumbe hata mtu akiwa ati kwamba anafanya kazi ng'ambo anaweza kuwa pumbavu ya aina hii. Wanaenda kuabudu shaitani hawa ndio wapate pesa. Shauri yao. Maisha yao yamo hatarini, nakwambia. Baada ya Dozie kuwaambia kwamba mali yake ni safi, Hakika vijana wetu wanashangaa mbona hawakurudi kule Europe waendelee kuteseka na kujipatia zile kidogo walikuwa wanajipea. Na hazikuwa kidogo, zilikuwa ni pesa mingi walikuwa wanajipea kutoka kule Europe. Ndio walikuwa wanakaa hata miaka miwili, lakini wakirudi wanarudi na pesa mingi ambazo zinaweza fanya maneno. Sasa walijiingiza kwa noma, wamejiingiza kwa hatari, na sasa saitani anataka mshahara. Mshahara wa saitani ni damu, sio damu ya ng'ombe, sio damu ya mbuzi, lakini ni damu ya binadamu. Na sio binadamu yeyote utarokota upeleke. Beneficiary, wale ambao wanafaidika na zile pesa wao na nini? Wale ambao unanunulia zawadi na zile pesa, ikikosekana basi ni wewe mwenyewe. Vijana wetu wawili waliamua sasa ni kubeba yale maboksi wakuja kurudishia saitani, kuiambia yule mwanamke saitani kwamba mazee, maboksi zako ndio hizi, hatutaki sasa pesa zako, sisi tunarudi Europe. Lakini wanasahau kwamba walijipeana na mwili yao na roho yao yote. Wanasahau waliuza maisha yao kwa saitani. Hata kupeleka hizi haiwezi kusaidia, haiwezi kusaidia.
Why sell your soul just because of money? Everything you do surely pay.
Nakwambia ni mambo ambayo hufanyika.
Surely pay.
Unataka ukue kama mtu fulani bila kujua labda huyo mtu mali yake ni halali.
Yes, I want to come and carry her property.
Why Asaba? When she comes
Wacha akuja achukue mwenyewe hizi maboksi. Emeka alikuwa anasema ati wamuite mwanamke huyo kwanza. Tunamuita nini? Si anajua akala ya maboksi yake, akuja achukue maboksi zake. Hatutaki sasa hiyo, wacha sasa twende tujitayarishe kwenda Europe. Lakini yale maboksi hakuna vile wanaweza wakayawacha tu namna hiyo, na ni kiapo ambacho waliapa pamoja na Saitani.
to this country.
Inatakana tuharakishe tutoke kwa nchi hii. Toke muende wapi?
To imagine that Helen is no more is what is making me crazy.
I know how you feel, Emeka. Forget about the cars for now. Okay? You go around town, mix with people, get this issue out of your mind, and then the next thing will vanish from this country. We need to leave. Okay?
I think we need to travel.
Honestly.
Basi ikawa ni maplani jinsi ambavyo wataondoka katika nchi hilo. Lakini wanapokuja nyumbani, yale maboksi waliyaacha ndio, lakini maboksi yale tayari yako kwa nyumba. Ai. Edward alienda kwa bedroom mazee, kidogo akatokea na maboksi. Ya, we umetoa wapi?
The meaning of all this?
Kwani ulikuwa na boksi ngapi wewe? Ulikuwa na boksi ngapi? Nilikuwa na moja na yako. Ndio hizi. Ni kama zimerudi. Wewe na unafanya nini nazo? Sijui mazee, boksi ndio hizi. Naonekana ule mwanamke ndiye amerudisha kimiujiza miujiza. Ndio hizi box. Emeka hata kuepa. Ndio hizo. Kia Mungu, ni kama kazi yenye tulifanya ni kazi bure. Mimi naona tuende sasa na kijiko ya mjengo, tuende tuzichimbie sasa chini ya mchanga sasa. Wakarudi huko. Wakarudi huko. Hawataki yale maboksi, hawataki ile utajiri tena ya kisaitani, utajiri ya kuwanyang'anya watu wao. Hashalala. Na wakati walikuwa wanatafuta, walitafuta sana, walipita mahali hatari, walilala kichakani, walitembea kwenda mwendo mrefu wakitafuta. Saa hii ati kwamba hawataki, jambo ambalo haliwezekani, jambo ambalo haliwezekani.
Ego na-eme n'ụwa, mmadụ na-eme arụ maka akụ na ụba, ịba ọgaranya, nwoke ama ama ka ụfọdụ ji akwado jebe Asaba, ịṅụ ala, ịnọ n'ofe, ịmị anya like this, imite ego, ịmị anya like that, imite ụba,
Remember, haya ni mambo watu sasa wanayafanya sana siku hizi bwana.
Kutafuta pesa, taka ujulikane, taka ukuwe munoma.
Ibite ego,
Wow, unataka ukuwe mkimbiaji munoma.
imite ụba,
Saitani inakusaidia, lakini malipo.
ụwa ihe.
Na utaka ukuwe mwanandondi, unataka ukuwe muimbaji yule sugu. Wa, ndio hizi tena. Wao wamezifanyia mazishi, lakini ndio hizi kwa gari zinawangojea. Zinawangojea kwa gari. Emeka alisema sasa hii. Fanya hivi. Shika hapa, nimegundua. Hizi sasa ni kuziteketeza sasa. Ala. Hizi sasa ni kuzichoma sasa. Wa, kama haziwezi fanyiwa mazishi, tuende tuchome sasa. Kulikuwa na petroli pale kwa chupa. Mara moja basi. Kawa bana, Edward ameona moto sasa, moto ndio inamalizaka kitu kabisa. Moto inachoma hata saitani. Twende tuchome. Twende tuchome.
Ime anya like ibite ego,
Walala. Tabu nusu nusu sasa.
like that.
Vijana wetu wanateseka sasa.
Ife niile ihe enwefa.
Ai.
Ị chọrọ ịnọ n'ofe, jee mịala nwaanyị Asaba chọm chọm. Ime anya like this, ibite ego. Chọm chọm. Ime anya like that, imite ụba. Chọm chọm. Ife niile ị chọrọ n'ụwa ihe enwefa. Ị chọrọ ịnọ n'ofe, jee mịala nwaanyị Asaba chọm chọm.
Sasa Emeka akatangulia yake. Na hata Edward akakuja ati kumsaidia kuwasha ile nare.
Maka
Ya chome yake. Edward anaona kwamba labda hii kuchoma saitani inaweza tokea saa hii na imalize mtu. Kwa hivyo Emeka anatangulia.
n'ofe, ime anya like this, ibite ego. Chọm chọm. Ime anya like that, imite ụba. Chọm chọm.
Emeka akatangulia kuchoma lake boksi.
Ị chọrọ ịnọ n'ofe, jee mịala
Na wewe uchome yako. Wacha yako kwanza iungue yote tuone. Wewe unataka kunitumia nichome yangu alafu wewe uende na hii ndio usinyongwe. Hebu choma haraka.
No.
Tunachoma boksi zote hapo. Hapana, wewe ngoja yako ichomeke kabisa imalizike. Tuweke hii moja tuone. Gasia utachoma.
Here.
Emeka aliona kumbe wewe unataka nichome yangu alafu baadaye wewe usiuawe mimi ndio niuawe. Ala, hebu choma haraka ama tusuagane hapa mbaya.
Wait.
Ala, tutupe ndani ya moto akamuuma. Sawa sawa ndio hiyo. Haya, haya. Lazima tuchome zote. Si ati mwingine anachoma mwingine amekaka. Lazima tuchome zote.
God don't punish you. Bye bye now. Bye bye.
Bas, sasa chukua maboksi yako.
Sure.
Nua ya saba. Kwenda kabisa kula hiyo. Balale serious. Wakakimbia ati kwamba wameweza. Wakakimbia ati kwamba sasa wameweza. Sasa watakuja kuondoka. Sasa wako free. Waende wachukue gari na kwenda kutafuta kuenda ng'ambo faster faster. Ai. Wametoboa kweli. Haya, walipokuja wakupata kwa gari, wakaamini tumeweza. Tumeweza hizo boksi. Shalala. Sasa ati kwamba ni kuishia tu bila wasiwasi.
Ime anya like that, imite ụba. Ife niile ị chọrọ n'ụwa ihe enwefa. Ị chọrọ ịnọ n'ofe, jee mịala nwaanyị Asaba.
Walipokuja sasa ati kwamba ni ruti za kule nyumbani.
Ijechago Asaba,
Ai.
ego bụzi atụrụ taba. Ị ga na-ebi, ị ga
Wanajaribu kuchungulia kwa makini kama labda zile box zimerudi tena.
ike. Ime anya like this,
Zinaweza kuwa zimerudi tena nini? Kuangalia angalia kila mahali. Basi inaonekana kwamba box hizo yenyewe tuliziweza. Tuliziweza, zilichomeka hizo. Zilikwisha.
jee mịala nwaanyị Asaba.
Wa!
Thank God what? When you're not sure.
Zimeishia hizo. Kuangalia hata chini ya bed.
Ed,
Ai, ziko? Ati hapana, hakuna.
let me just run and get the ticket ready.
Sasa wacha tu sasa, hii ni kuenda tu ng'ambo bila hata kufikiria. Ni kuenda mara moja.
Worst nightmare in my life.
Sijawahi kuona noma kama hiyo kwa maisha yangu.
Let me go.
Before full surface.
Sasa Emeka ikawa ati kwamba yeye atoke aende haraka kuorganize vile wataishia, wakate ticket za ndege.
Stay.
Weka kaa tu hapa. Kwa vile boxes tulichoma, hakuna kitu inaweza kufanyikia. Wacha nikate ticket. Kutokea akapata ndio hizi tena. Basi kuja ate kuja ujionee chenye nimeona. Ala, nijionee nini? Kwani umeona nini? Kuja tu ujionee ile kitu nimeona. Kuja tafadhali. Kuja. Amepata zile boxi ziko pale nje.
What do you mean now?
Hakuna vile wataacha mambo waliokwisha panga na saitani. Kuja ujione. Angalia ndio hizi.
Hey!
Yeah. Akia Mungu wewe ni mnoma. Akia Mungu mama ya matiti. Tumebeba mkono juu, we ni hatari. We ni kali. Ai!
You caused all this.
Nilikwambia we ndio ulileta tamati twende. Nini? Si hata wewe ulinifuata. Kwani nilikubeba? Tunataka kwenda Europe, oh, hatutaki pesa yako naye Asaba.
Than this.
Naye Asaba, chukua pesa zako. Kabidi wachukue. Kwa hivyo hizi ni maboksi za kiapo, lazima ati mtu aishi nayo. Waliapa wenyewe, wakachukua na kuingia kule ndani. Yeah. Majuto ni mjukuu bwana. Wao hawakupeleleza vizuri mali yake Dozi,
What
wakaenda kwa mali ya shaitani na sasa wanakipata pata.
I for? I can no longer go through that nightmare again. I'm tired.
Na waliona kwamba hakuna wasiwasi, hata kama hizi box hazitaki kwenda, basi tutaziwacha tu kwa nyumba, tutaziwacha kwa nyumba. Kama kwa nyumba ndio zinataka zikae, sisi tuende airport direct, ticket tunakata na kukaa hapo mpaka ndege ikuje twende.
Stronger than Mwayasaba.
There are so many prophets and prophetess, spiritualists, higher ones in town.
Yeah, Eduardo pia alikuwa anaona kwamba tujaribu tutafute watu wanoma. Kuna watu ambao ni maprofeti hatari sana, wanaweza kimbiza saitani. Hatuwezi kaa hivi ati kwamba tunangojea kunyongwa na huyo mwanamke. Lazima pia tujaribu ujanja yetu. Haya, wewe na sasa tunafanya hizi, hizo achana nazo. Ala, kama zinataka kutufuata labda hata tutazipata kwa gari. Hizo achana nazo, hizo si za kushinda umebebana nazo. Wakaziacha katika ile maskani, wakawa ati kwamba waondoke, wajaribu kutafuta prophet, wakimkosa wakate tu ticket na kuishia. Kumbe naye mamake Edward alikuwa ameenda kusafiri ama alikwisha safiri kuelekea safari fulani, na wakati waliondoka naye akawa anakuja kukuingilia nyumbani vizuri zaidi, anakuja kukupenya penyea ruti zako ile nyumbani. Na waelewa kwamba ni noma sana mtu yeyote kuangalia katika zile boksi ama kufungua zile boksi ni vibaya. Mama kwa vile yeye alikuwa anang'ang'ana na mambo na utajiri, kwa vile alikuwa anafurahia tu utajiri wa kijana wake, alikuwa hana habari kama kijana wake alitoa wapi utajiri wake. Na pia hata sasa hivi hana habari kama mtoto wake ambaye ni Ngozi alikwisha iaga dunia. Wakati ule wote yeye alikuweko safarini kwenda kuonyesha wengine vile yeye ni tajiri, na sasa ndio wakati ambao kwa amerejea.
Alipofika hapa mazee anashangaa, la
Edward!
Edward, na hizi ni boksi gani? Hajaiona boksi kama hizi red na zinakaa jeneza, ingawaje size yake ni ndogo. Mama aliposikia hakuna mtu, basi akaamua lazima ataona nini kiko ndani, ni pesa ama ni nini? Umekosea. Gongwa mara moja na kumalizwa. Ukifunua tu umekosea. Wao kwa vile walikuwa hawana habari, ndio wakati ambako wanarejea kule nyumbani. Wamejaribu kutafuta ujanja wa kujisaidia, imeshindikana. Ujanja wa kujisaidia imeshindikana. Ai. Aya. Kuna mmoja tu ambaye aliweza kuwapatia ingine tukando kwamba wakuje nazo wakemee saitani. Wakapata boksi imefunguka na mama ako chini. Kumaanisha nini? Ya Mungu, boksi imefunguka bwana, boksi imefunguka, ni kama mamangu amenyongwa.
Mommy.
Oi.
Mommy.
Na alikuwa anapenda sana mamake ilivyo tu kawaida. Edward anashindwa ni aje.
They're going.
Oh yeah.
Mommy, I I'm dead.
Mommy, open the box.
Mamako alifungua box.
Okay, she's dead, she's dead. We have to leave.
Ya, amekufa, amekufa. Natakana tutoke hapa haraka haraka sasa. Hakuna wakati wa kupoteza.
I was only looking for money. And you took my sister.
Hakuna wakati wa kupoteza. Twende tafadhali.
I was only looking for money. I was only looking.
We kidogo. Aya, ndio huyo. Ya, angalia, angalia. Ya, ate. Ndio huyo. Mara moja wakachomoka nje. Waende airport. Waende airport haraka haraka. Salala, huyu mwanamke atatumaliza. Huyu mwanamke atatumaliza. Oi. Na pesa ambazo wamebeba ati kwamba waende nazo ni pesa za kisaitani. Mwanamke huyo ndiye aliwapa. Mtakimbilia wapi nyinyi? Mtakimbilia wapi nyinyi? Kumbe sasa walipokuja katika sekta ya airport, amini usiamini, wanakuja kupata tena mwanamke huyo. Kwanza ako huko sehemu ambako pasipoti zinaangaliwa. Wa
Ego nwa ga-agwụ gị ike. Ịmị anya
saitani yuko sehemu hizo.
ịmị anya like that.
Saitani anawasubiri katika hayo maeneo bwana.
Ihe enwefa. Ị chọrọ ịnọ n'ofe, jee mịala nwaanyị Asaba. Ịmị anya like this, imite ego. Ịmị anya like that, imite ụba. Ife niile ị chọrọ n'ụwa ihe enwefa. Ị chọrọ ịnọ n'ofe, jee mịala nwaanyị.
Walitoka huko mbio. Wala. Huyu mwanamke ako kila mahali.
Ịmị anya like
Huyu mwanamke ako kila mahali.
Asaba.
Sasa tutaendea wapi? Ro kidogo. Ako hapo, wakamuona tena mbele yao. Inabidi wakuje kuacha lile gari bwana. Wakuje kuacha gari ni kwenda sasa mguu. Sasa ni spidi. Ni kubaya. Na wanakoelekea hawana habari. Hawajui ni wapi. Ni kuepa tu kujaribu kutorokea maisha yao. Na kuambia vijana wetu hawana bahati. Hawana bahati. Muda wao umekwisha. Na sasa wao ndio wanatakikana. Cheki bana hapa. Wanaonyeshwa ngozi alivyodedishwa. Wanaonyeshwa yule Helena ambaye alikuwa mpenzi wake Emeka na hata mamake Edward, wote sehemu hizo, na anawaonyesha ni mimi. Sasa kaeni tayari kwa sababu ni wakati wenu. Wa no, tafadhali hapana, uwa sisi tafadhali. Hakuna ujanja, achukua akisha huyu vunjwa na wakawakisha maneno. Vijana wetu bana, kutokana na tamaa walikufa kifo cha aina hiyo. Kadhalika kama umejifunza, umejifunza. Bila shaka hayo na mengineyo ikawa ni mwisho mwisho. DJ DJ Shaggy, hadi wakati mwingineo.